Umuhimu wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kanisani. Kuna watu wanahisi ni kama sifa ni vipindi vya kujazia jazia ibada. Wanafikiri kwamba ibada mpaka tusikie mahubiri, hiyo ndio ibada. Unakosea sana. Yaani unakosea. Leo nataka tujifunze hapo, kwa sababu katika huduma na katika kutembea na Mungu kuna ajali nyingi za kiroho zinafanyika. Mojawapo ni kutokutilia umuhimu sifa na kuabudu Mungu. Mbingu zimejaa sifa. Kwa hiyo huduma isije ikatuchanganya, ukampima mtu kwa viwango vya huduma na utumishi ukasema amemwona Bwana.
Huduma ni namba 2, lakini Ukristo ni namba 1, na Ukristo unazaa huduma. Oh, haleluya! Leo tunataka tuone umuhimu wa kumsifu Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Ukija kanisani na tuna vipindi vya sifa, wala usimpendelee mtu yote, lianzishe hapo hapo, alafu utamwona Mungu kulisaidia kanisa la Bwana. Yako mambo ni magumu sana, huwezi kupenya mpaka uingie vizuri kwenye chumba cha ndani cha sifa. Ndani yako utamwona mwanaume akishuka kwa viwango vya kwake Mungu wa Israeli.
Nampenda sana huyu, hajawahi kupendelea mtu hata mara moja. Yaani kila anayeingia kama anavyopenda ndivyo atakavyopokea.
Wakiingia watu kwa spidi kali, hata kama watambuliki ndani ya kanisa, lakini wanaenda kwa spidi kali mbele za Bwana, hao ndio atatangulia kuwa pamoja nao, atatembea nao.
Aya. Bwana wa maajabu sana. Kila anayeingia kwenye kilindi cha ibada ndio anakutana na Mungu wetu wa kweli. Bwana anataka watu wamwabudu. Ule mstari wa Yohana 4:24 anasema Mungu wetu ni roho. Unajua kule juu anasema saa inakuja, alafu saa ipo sasa. Wamwabudio halisi na wamwabudio imewapasa. Neno imewapasa, jamani, hapo ni pana amri ndani, sio yari. Yaani kama nyinyi mnataka kuwa wa kiroho nyinyi mnataka kutembea na kiroho nyinyi, kama nyinyi mnataka kutembea wa kiroho nyinyi,
mmepaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Bwana anataka watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani sio swala la hiari, sio kama una shida au sijui una matatizo gani, hata kama mazingira magumu yakupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.